Hi clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima, eh? Hata sisi tuko sawa, tunashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Nimeanza tena another new project side za Migori. Hii ni project yetu ya pili ambayo tumeanza sasa, na ukiangalia ndio naanza kufanya setting za sole plate pamoja na kuset truss zetu, tuangalie balancing. Kitu ya kwanza nawaambia pale, kabla hujaanza kuunda truss, kitu ya kwanza lazima tuhakikishe diagonal ya ile nyumba iko sawa, ndio wakati ambao tutaset zile truss zetu kila kitu itakuwa sawa sawa. Kwa mfano, wacha tuanze na hii ukuta. Nataka tu confirm hii ukuta yetu iko na futi ngapi, eh?
Yes.
Ndio wakati ambapo tutakuwa tuna balance hizi ukuta, at least tusaidie tu balance truss zetu. Usikute truss zetu imeenda side moja ama unaanza angalia pande moja iko mrefu kushinda ingine. Kwa hivyo ni mzuri wakati ambapo tuna set truss tunahakikisha measurement yetu iko sawa. Hapo iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Haya, hapa inaniambia 26 feet. 26 feet. Nataka uende hapo kwa hiyo valley tu confirm pande hiyo tuone kama iko sawa ama iko aje. Haya, uko sawa hapo?
Iko sawa na square.
Okay, hapa inaniambia hadi kwa ukuta inaniambia 26, 25.9 na inafaa kuja 26 feet. Kwa hivyo inafaa tuibalance na kamba, ndio maana tunaweka kamba, ndio at least wakati ambao tuta set truss zetu itabidi tutumie kamba, tuache ukuta juu ukuta imetwist ndani kidogo, juu lazima truss zetu siingie square. Aya, nataka ukuje uitwist hivi kidogo, sijui hapo utaongeza, hebu kasa hiyo kamba. Aya, uitishe kitu uweka hapo ndio ikuje kwa kamba. Uzuri ya kuset na measurements. Kitu ya kwanza wakati ambao tuna set zile truss, wakati ambapo tutakuja kuweka mabati yetu, unajua mabati inakuwa square. Mabati inakuwa square na bado inakuwa diagonal. Sasa ukiset vizuri utakuta mabati itaingia, lakini wakati ambapo utaset ukifuata ukuta, kama ukuta imepotea, utakuta sasa unakuja unakatakata mabati, unaharibu mabati na mabati yenyewe iko square. Na tena ukiset na futi unakuta sasa hiyo futi itasaidia wakati ambao tutafanya ile finishing yote, itakuwa nyumba yote imeingia diagonal. Utaona kama kwingine ni mrefu, ingine ni fupi, itasaidia ibalance yote. Ndio maana tunajaribu kubalance hizi ukuta yote, na ukijaribu kuangalia the other side, pande ingine tuliconfirm diagonal square, kila kitu iko sawa. Ndio maana unaangalia ukiona iko parallel vizuri sana. Ndio maana nahakikisha kitu ya kwanza, wakati ambapo kabla hatujafanya kazi ingine, lazima tuanze na level, tuhakikishe tunafuata kamba vizuri, ndio yote ipate kuingia. Tu confirm tena, Confirm.
Sawa.
Aya, hapo utaongeza inchi moja hapo, utapewa uongeze inchi moja, si ndio?
Haya, ndio hiyo.
Haya, wacha tu confirm ndio ipate kuingia venye inafaa. Haya, hapo unaongeza half inch hapo, uitishe wedge ya half inch. Okay, sasa tukiangalia, nataka ni confirm tena juu tumeweka venye inafaa, iko na 26 feet sasa. Sasa side ile na side ingine imetoshana, na nataka tuangalie, ukijaribu kukuja the other side sasa, mwisho ya ukuta mahali ilikuwa inalenga, unajaribu kuangalia imepoteana sana na almost tuseme kwa mfano hapa imeachana na 4.5 inches, na ikipotea hivyo alafu uende ufuate hizo truss, unakuta sasa imepotea kabisa. Unakuta unaenda unakuta parallel. Kwa mfano ukijaribu kuangalia parallels unakuta kuna mahali iko kubwa, ingine iko ndogo, na hiyo inaendanga na kulingana na venye wameiset ukuta. Najua sana sana unaenda unakuta ukuta yao wajaiset na square, unakuta kuna mahali imepotea, kuna mahali iko ndani sana, kuna mahali imetoka nje sana. Sasa inabidi tunakuwa makini sana wakati ambapo tuna set truss zetu juu wakati ambao uta set truss, client atajua kama ni nyumba yake ilipotea ukuta, yeye anataka kitu safi, na ndio maana tunajaribu kuset measurement zetu sipate kupelekana vizuri. Na tukijaribu kuangalia tuko kwa nyumba ambayo iko juu kidogo kushinda hii roof. Ukiangalia hii roof ya side hii, hii roof iko chini na juu hii nyumba ni ya chini na hii nyumba ni ya juu. Sasa tunajaribu at least wakati ambapo tuna set hii nyumba ipate kupelekana na hii roof ingine juu hii roof Ni kubwa juu hii nyumba ilikuwa pana, hii nyumba ya chini ilikuwa pana na hii ya juu ni kadogo. Sasa tunataka hii roof ishikane na hii. Kwa nini? Juu ukijaribu kuangalia hapo kwa kimpost, hizo kimpost zimekuja hadi zimepita hii nyumba mahali ambapo mawe yake imefika, standard ya nyumba inakuwa inafika hapo, lakini sasa juu ile nyumba ya chini ni kubwa, ilibidi ikakuja ikapita hii nyumba ambayo tunasimama hapa. Sasa ndio maana tunataka kuunganisha hii roof na hii ingine ndio ipate kupelekana vizuri. Kila wakati nakwambia pale ni mzuri wakati ambapo unataka kufanyiwa nyumba yako roofing, uhakikishe ule mtu ambaye anakufanyia roofing ni ule mtu ambaye anaelewa, ndio at least wakati ambao utamaliza project yako ama wakati ambao utamaliza ile nyumba yako, utaona nyumba yako imetoka vizuri. Na tunasemanga nyumba ndikwe nyumba, lazima uhakikishe umewekelea roofing venye inafaa, si ndio? Ama ni aje?
Freshi sana.
Usipotumia diagonal unakuta nyumba imepotea sana.
Inakuwa na mgongo ambayo yenye unashindwa Huyu mtu ametoka wapi?
Haieleweki. Unashindwa, watu wanaanza kuuliza umetoka wapi.
Ndio maana tunasema kama unataka kufanyiwa kazi safi, tafuta mtu anaelewa kazi yake, Na si mwingine ila tu ni Musa the King of Roofing.
Tafuta mtu anaelewa kazi. Musa the King of Kazi yetu ni countrywide, popote mahali ulipo unahitaji kufanyiwa roofing, either ni hidden roof, curve roof, gable roof, hip roof, any.
Kazi yake ni countrywide.
Tunafika pale na tunakuja tunakufanyia kazi yako itoke vizuri sana. Asanteni sana mafans wangu, kila wakati nakwambia mambo ni mengi.
Masaa ndio machache.
Kwa majina najulikana kama Musa
the King of Roofing.
Bye bye.